Kwa takriban wiki nzima sasa kumekuwa na mjadala ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii hasa kuhusiana na swala zima la tozo za miamala ya simu. Tuchukue fursa hii kumshukuru kwa mara nyingine tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika amedhihirisha kwa mara nyingine tena hekima yake, usikivu wake, uzalendo wake, umakini wake katika utendaji, lakini zaidi kuliko yote amedhihirisha namna gani ambavyo amekuwa akiguswa moja kwa moja na changamoto za wananchi. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo tumesikia leo, ameelekeza kwamba tozo hizi zipitiwe upya ili kuona namna gani ambavyo jambo hili linaingia kwenye utekelezaji bila kuweko na changamoto ambazo zimekuwa zikilalamikiwa. Tuendelee kusisitiza tu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amejipambanua, na katika kujipambanua kwake hiki ambacho kimetokea leo ni kielelezo tosha kwa Watanzania kwamba huyu ni rais wa watu, lakini hii nchi ni ya watu, lakini na hao watu wana rais wao ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kuomba Watanzania waendelee kumwombea na kumtakia dua na sala, kila mmoja kwa imani yake. Rais wetu Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maono, Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamisha, lakini Mungu aendelee kumweka kwenye uthubutu wa kuwatumikia Watanzania. Lakini wakati hilo likitokea, kama ambavyo nimesema, serikali zote mbili, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zote zinatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Chama cha Mapinduzi kinaielekeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ilani hii ya uchaguzi, ibara namba 18 na ibara namba 20 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwamba wakati maelekezo ya rais yakitekelezwa ya kupitia upya tozo hizi za miamala ya simu, wakati huo huo chama kinasisitiza kwamba serikali zione namna gani ambavyo zinafanya mapitio ya sera na sheria za kodi ili kuliweka vyema jambo hili katika utekelezaji wake. Hayo yote yanatoka kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Niendelee kuwaaminisha Watanzania na niendelee kuambia Watanzania chama kiko imara.